Sababu saa ingine ile maji inayotoka idara ya maji ukichukua kwenye ugali ukipika inabadili rangi. Sasa hatujui ni kwa nini. Lakini sio hivyo tu, hata ladha ya maji yale sio mazuri, na ina maana kwamba nyie EWURA msipokuwa makini, serikali itakuja kupata hasara kubwa sana kwa kazi iliyofanywa na hawa wa China, kwa sababu maji yanakuja machafu, maji pia hayapatikani kwa wakati, na sasa tunashindwa kujua kwamba kwa nini, lakini bili unaletewa kubwa. Na watu wa idara ya maji ni wazuri sana kwa kuongea, kwenye kutekeleza ndio hawapo.
Katika udhibiti wa mafuta ulisema unapopata taarifa au kugundua kwamba kituo cha mafuta ambacho umewekea mafuta kwenye gari lako, aidha mafuta yake hayana kiwango, una wajibu wa kuwahi mapema kutoa taarifa ya EWURA ili waweze kuchukua sample ili kupata ushahidi. Je, pale ambapo tunagundua upande wa maji, wananchi wanaitwa maji ambayo si salama, wanalalamika, lakini matokeo wanayoambiwa kwamba ya heri wewe unayoyapata maji, wenzako wa Dar es Salaam hawana maji. Je, tuna wajibu wa kwenda EWURA ili kuja kuchukua sampling ya maji hayo kupata uhakika wa usalama wake?
Kwenye magrupu ya AUSA tuna watu wa EWURA wapo kule, nisimtaje kwa majina maana wapo, hata sasa hivi nimejihakikisha kama yupo. Tunasema maji ni machafu, hamna wanachofanya. Mimi kwenye kata yangu ya Lemara ambayo ndio Njiro, Njiro nao mahali pepesi sana, ni mahali kuna watu kule, maji yanatoka machafu, alafu unamleta mtu mkubwa wa AUSA, anachokifanya kwa dhiaka ni kuchukua ile maji na kuyanywa, anasema maji ni masafi sana. Tukaenda kwa mkuu mmoja wa wilaya ambaye ni mstaafu, maji hayatoki kwake. Tukaangalia tatizo ni nini, mbona kwa jirani natoka? Kufungua, uchafu umeziba, lakini unaambiwa maji ni safi na salama. Tumeandika, mimi nimelalamika kwao, tumeenda mpaka nimeandika barua na nikaisambaza kwenye magrupu na waheshimiwa waliona. TBS tukawachukua tukapeleka kwenye kata yangu, wamekagua, lakini mpaka leo nafuatilia kwamba watupe majibu ya yale maji, hakuna. Kwa hiyo kuna tatizo, lakini kwa kuwa imekuwa sasa wataalamu wamegeuka nao ni wanasiasa. Sasa hivi huwezi kujua kama diwani ndo mwanasiasa au mbunge, wote tu. Mnisamee kwa kusema, lakini wengi wa wataalamu wamekuwa na wanasiasa, kwa sababu tunacheza na uhai wa watu. Maji inavuja kila mahali, katizo la maji lipo. Maji inapokuwa imevuja alafu katizo la maji likatokea, yale maji yaliyokuwa pale juu na uchafu wake unashuka kuingia kwenye lile bomba kule chini. Tunaathirika, tunacheza na maisha ya Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nataka kushauri, ndio maana nikasema pamoja na kwamba nimerudia, lakini niseme hiyo, lakini pia pawepo na rules hiyo ya kuhakikisha kwamba mteja mlaji anapewa taarifa ya katizo la maji au kutokuwepo kwa huduma ili ajipange. Mtu anaondoka nyumbani amepanga msichana wa kazi, binti, leo fua nguo, akijua nina tenki la lita 2000, anarudi anaambiwa maji likatika saa zile zile asubuhi, hana maji ya kutumia.
Na zaidi ya miezi 2 sasa maji ni machafu kila siku. Hata leo ukipata muda ukateremka tu tukuchotee maji uone hali halisi ilivyo bombani. Na watu wengi wanaenda hospitalini wanaambia kwamba wanaumwa matumbo, wamekunywa maji machafu. Niombe kwa hili mtusaidie. Kuna bomba la nchi 3 linavuja wiki 2 wala hawashughuliki nayo. Kwa hivyo gharama za maji zinaongezeka kutokana na wao hawataki kudhibiti upotevu wa maji. Upotevu ni mkubwa kuliko maji tunayotumia. Tunalalamika hatuna maji, lakini maji yanayomwagika ni mengi. Na tulitaka kikao na wao ili tuwape clip jinsi zinavyoonyesha maji yanavyomwagika ovyo, na hawachukui hatua yoyote. Watu wanamwagilia mashamba, lakini sisi tunahesabia kwenda kufidia gharama hii.
Leo ukiwa na matatizo ya mabomba ya maji vile vile, wale watu ambao wanakuja kwenye service hapa kuja kuzibua, anakuambia una shilingi 50,000. Ukimwambia sina, anakuambia nakuja sasa hivi. Sasa nyiwe kama ni wadhibiti, tunapoletewa bili za kila mwezi tunalipia maji na maji ya takataka ambayo ni moja kwa moja include na ile service ambayo just in case ikitokea hiyo hela ambayo tunalipia maji taka iwe include, lakini kutuambia tulipe tena 50,000 kwa ajili ya kuzibua, that's not fair.
Tunapenda sana kupata malalamiko ya maandishi. Kwa maana gani? Hiyo inatusaidia sisi kuyafanyia kazi. Tuko kwenye magrupu haya, ni kweli tunayaona Maji yanavuja, tunapigiwa picha, kuna nguzo imedondoka, tunaziona, tuko kwenye magrupu. Lakini hili mimi niweze kufanya kazi, mimi nikizipata zile message nawatumia mameneja wale husika, naweza nikamtumia manager mkurugenzi wa AUSA, naweza nikamtumia manager wa TANESCO kwamba fanyeni kazi. Lakini ninapopata malalamiko ambalo linakuja kwa official kabisa, mtu anakuja kuleta pale kwetu, inakuwa rahisi kutengeneza hiyo kesi. Kwa hiyo inawezekana mimi naliona, unasema kwa nini sasa wewe EWURA unaliona afu ulifanyii kazi? Sasa mimi nalifanya kazi kwa utaratibu mwingine, lakini unapokuja mwananchi na lalamiko la moja kwa moja, mimi naweza nikalifanya kazi. Kwa hiyo niwatie tu moyo, fikeni EWURA. Muda wa kazi ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 mpaka saa 10, tuko pale, tutakupokea na tutalitatua tatizo lako.
Tofauti ya udhibiti uliopo kwenye maji na petroli unaweza kuwa tofauti. Utofauti wake ukoje? Huyu huku ni mtu binafsi, umemkuta na makosa, unakata kichwa, mnaondoka. Ukija kwenye mamlaka ya maji ndio serikali yenyewe hao. Sasa ukianza kumkata kichwa huyu, unaweza kukuta hata hizo service hata itoa. Umeona? Kwa hiyo sio kwamba hatuoni matatizo kwenye sekta ya maji, yapo, ila jinsi tunavyoihandle, tunavyoichukuliwa lazima iwe tofauti kidogo. Kwa hiyo sample huwa zinachukuliwa na zinaenda kupimwa kwenye maabara, na kuna mamlaka tunazielekeza kabisa kwamba bwana, maji yako wewe yanaonekana A B C D, fanya hivi. Kuna wengine unakuta haweki labda klorini kusafisha na nini, tunawaambia kwamba haya maji lazima ufanye A B C D. Mimi mwenyewe nimeshuhudia zikiandikwa barua na mainspekta wa maji wakiwepo, na huku tuna inspekta wa maji ambaye ni bahati nzuri ni engineer, ni mwanamke, hajaja tu hapa, yuko kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo hiyo shughuli inafanyika, ila tu lazima tukubaliane kwamba mifumo ya maji changamoto ziko nyingi. Unaweza kuta hata mabomba ni ya zamani, kwa hiyo maji yanaweza kupita akakutana mchanga na nini, vitu kama hivyo, lakini kucheki tunacheki. Na moja ya vitu ambavyo tunaweka benchmarking kwenye ile nilivyowaambia, tunashindanisha mamlaka, ubora wa maji nayo inakuwepo, sio kwamba iwepo, inakuwepo ubora wa maji. Siku hizi utaona kabla hujaletewa bili wanakuletea message, si ndio? Yes, ile ni maagizo yetu sisi kwamba mpelekee mteja kama mdhibiti, mpelekee mteja ajiridhishe. Hilo la kwanza. Lakini la pili, usomaji wa mita usomwe na we upo mwenye mali. Yaani sio kama ile zamani anakuja tu anaandika anaondoka. Akwambie kabisa palikuwa na hivi tunaenda hivi, unasema ndio. Sasa hiyo ndio moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukiwakumbusha watu wa mamlaka. Lakini tunashukuru hata ikiwa hivyo, lakini kwa kuwa zinatumwa message, ikija bili ambayo iko tofauti mnaanza kuargue pale. Kwa hiyo hiyo inasaidia, lakini tumelifanya sisi kutokana na issues za bili bambikizi.
Malalamiko kuhusu huduma au ubora wa maji tumelipokea na tumelisikia, na niseme tu moja ya kazi yetu ni vile vile ni kuhakikisha kwamba huduma bora inapatikana, lakini ubora wa ile huduma inayotolewa. Hilo tutalichukua na ni moja ya jukumu letu kwamba tutapita maeneo hayo, tutachukua sample na tutakwenda kuzipima ili kujiridhisha kwamba je, kinachosema ni sahihi, kwa sababu inawezekana mwananchi analalamika kwamba maji si salama, lakini atakapoenda kupima kwenye maabara ambazo ni rasmi, basi yale majibu yake yatatoka na maana yake sasa tutajua kwamba yale maji ni bora au si salama. Lakini tunachokielewa ni kwamba maji yote yanayotakiwa kuuzwa yanatakiwa yale ni maji ambayo ni salama, safi na yenye kujitosheleza. Lakini pamoja na hayo, kumbuka kwamba sisi tunadhibiti masuala mazima ya maji na usafi wa mazingira. Kwenye usafi wa mazingira pamekuwa na malalamiko mbalimbali kwenye hizi mamlaka za maji. Inawezekana mwananchi anapata changamoto za bili bambikizi, lakini hao hawapati huduma bora. Kwa hiyo tumekutana na mheshimiwa madiwani uwezo kwamba wanapokumbana na changamoto, mwananchi labda analalamika hajaunganishwa maji au maji yanavuja au bili ni kubwa, aende wapi? Kwa hiyo tumekuja kuonyesha kwamba sisi EWURA tupo, na katika hii kanda kaskazini tunapatikana katika jengo la PSSF Plaza ghorofa ya pili. Kwa hiyo unapokumbana na changamoto yoyote kuhusiana na huduma sisi ambazo tunadhibiti, unatakiwa kufika EWURA na sisi EWURA tutafanya utaratibu wa kutatua huo mgogoro. Kuhusu bili za maji niseme tu kwamba kwanza mamlaka hizi za maji zinawajibika moja kwa moja kutoka EWURA kwa sababu sisi EWURA ndio wadhibiti wa eneo hilo na tunawapa leseni. Bei za maji huwa tunapanga EWURA baada ya mamlaka za maji kuwasilisha maombi ya bei hizo za maji, na sisi tunazitumia hizo bei tunazipitia ili kujiridhisha kwamba je, ni bei stahiki kutokana na zile gharama zao za uendeshaji na kichwa tunazitoa. Kwa hiyo tu niseme mwananchi, cha kwanza unapoona kwamba umeletewa bili ya maji unasema hii ni kubwa, fika kwa mtoa huduma mlalamikie, lakini mtoa huduma Huduma asipokupa ushirikiano, njoo EWURA tuletee sisi, tutajua kwamba je, bei hiyo uliopewa ni stahiki au sio stahiki. Lakini masuala mengine ambayo tunasema labda ya mita inafungwa mbali na eneo la nyumba ni swala ambalo tumelipokea katika siku ya leo, kwa sababu ni moja ya malalamiko ambayo sisi tumeyaona, na sisi tutafanya utaratibu wa kukutana na mamlaka ya maji husika kuwaelezea hilo tatizo, na tujue kwamba sheria inataka mita ifungwe umbali kiasi gani, na wao naamini kwamba watalifanyia kazi na mwananchi asiweze kupata malalamiko kuhusiana na umbali wa mita kutoka nyumba yake ilipo.